Up with this one.
Ni siku kadhaa zilikuwa zimesalia kuweza kuanza kwa tamasha la Coachella ambalo litaanza siku ya Ijumaa April 15 mpaka 22, na lead artist ambao alikuwa amekwisha kutajwa tangu mwishoni mwa mwaka 2021 alikuwa ni pamoja na Harry Styles, Billie Eilish pamoja na Ye, lakini walikuwa wakijumuishwa na wasanii wengine kama Lil Baby, Daniel Caesar, Megan Thee Stallion, Disclosure, 21 Savage, Danny Elfman, Doja Cat, Joji, Jamie X, Joes na wengine. Sasa taarifa ambazo zimetoka usiku wa kuamkia hii leo, ni siku ya jana, ni kwamba rapper Kanye West ameweza kujiondoa kwenye kufanya performance kama lead artist kwenye tamasha hili la Coachella ambalo lilitakiwa kufanyika huko Indio, California nchini Marekani. Taarifa za ndani zinasema Kanye West hatojihusisha tena na Coachella kwa mwaka 2022 na kuwa nafasi ya lead artist kwenye wiki ya pili ambayo yeye alitakiwa kuhusu pamoja na wasanii wengine ipo wazi, so kwa sasa wanatafuta replacement na hakuna taarifa za wazi ambazo zimeweza kuthibitisha ni nini ambacho kimemfanya rapper huyu kuweza kutokujihusisha na tamasha hili. Lakini ukumbuke ni siku za hivi karibuni zimepita, mwezi March zilitoka taarifa kwamba kuna petition ilifunguliwa kwa ajili ya rapper Kanye West kuondolewa kwenye tamasha la Coachella, na petition hii ilifunguliwa tu na mashabiki wa muziki wakimtaka rapper huyo kuweza kuondolewa kwenye tamasha hilo, na hii ilitokana na Recording Academy, waandaaji wa tuzo za Grammy, kuweza kumuondoa kama miongoni mwa watumbuizaji kwenye tuzo za 64 ambazo zilifanyika over the weekend last week siku ya Jumapili, na hivyo mashabiki pia hawakumtaka ajihusishe kwenye tamasha la Coachella, na yote ya yote wakidai kwamba chanzo ni kutokana na yeye kuwatag vibaya Kim Kardashian, mpenzi wake Pete Davidson, lakini pia kutoa maneno ya kibaguzi kwa hosti ama mchekeshaji Trevor Noah. Hii hapa ni SNS Management.